Tumefika hapa Tabora mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya swala zima la utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo sawa na sheria zetu ambazo zimekuwepo. Lakini niwakumbushe wafugaji na wananchi kwa ujumla kwamba wanaweza wakakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa na zoezi la utambuzi wa mifugo kwa kutumia njia ya kuchapa chapa ya moto kwenye mwili wa mnyama, na hilo lilikuwa ni zoezi ambalo lilitekelezwa kwa nchi nzima, lakini baada ya kufanyika tathmini ilionekana kwamba zoezi hili halikuwa rafiki kwa wanyama wenyewe, lakini pia halikuwafurahisha wafugaji, viongozi mbalimbali, na hivyo kusababisha kupelekea kwamba serikali kutoa tamko la kutafuta njia nyingine mbadala ambayo itakuwa ni rafiki zaidi.
Kumbe hata ile ya mwanzo ya kupigaji chapa ya moto ilikuwa ni agizo la serikali.
Ni agizo la serikali na ni la kisheria kabisa, na kwa sababu ya umuhimu wake kwamba njia hii imekuwa ikitumika tangu enzi za mababu na imekuwa ni rahisi kwa wafugaji wengi na wamekuwa wakiitumia, lakini changamoto yake ilikuwa inaweza kuwatambua mifugo kwa njia ya kundi. Lakini sasa kwa wakati huu, baada sasa ya nchi yetu ya Tanzania kufunguka kwa maana ya masoko ya kimataifa na kikanda, imetulazimu kuwa na utambuzi mpya ambao una uwezo wa kumtambua mnyama mmoja mmoja na mfugaji mmoja mmoja kwa eneo analofugwa. Ndiyo maana sasa wizara imekuja na njia nyingine mbadala ambayo ni rafiki ya kutumia hereni za kielektroniki. Na hizi hereni za kielektroniki zina faida kubwa sana kwa sababu zina uwezo wa kutambua nchi, mkoa, wilaya, kata, kijiji, mfugaji na ng'ombe, rangi yake, paka na huduma zote anazopata, amechanjwa, aliugua, akatibiwa, ameuzwa, amepelekwa huku, ile mzunguko wake wote kwenye maisha unakuwa umebebwa ndani ya ile elektroniki kadi ambayo atakuwa amepewa. Na labda ndugu mtangazaji, nieleze tu kwamba nini faida za utambuzi huu wa mifugo kwa njia ya kielektroniki. Cha kwanza, unapomtambua mnyama kwa njia ya kielektroniki, kwanza itaisaidia serikali kujua hakika tuna idadi ya mifugo. Tumefika hapa Tabora mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya swala zima la utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo sawa na sheria zetu ambazo zimekuwepo. Lakini niwakumbushe wafugaji na wananchi kwa ujumla kwamba wanaweza wakakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa na zoezi la utambuzi wa mifugo kwa kutumia njia ya kuchapa chapa ya moto kwenye mwili wa mnyama, na hilo lilikuwa ni zoezi ambalo lilitekelezwa kwa nchi nzima, lakini baada ya kufanyika tathmini ilionekana kwamba zoezi hili halikuwa rafiki kwa wanyama wenyewe, lakini pia halikuwafurahisha wafugaji, viongozi mbalimbali, na hivyo kusababisha kupelekea kwamba serikali kutoa tamko la kutafuta njia nyingine mbadala ambayo itakuwa ni rafiki zaidi.
Kumbe hata ile ya mwanzo ya kupigaji chapa ya moto ilikuwa ni agizo la serikali.
Ni agizo la serikali na ni la kisheria kabisa, na kwa sababu ya umuhimu wake kwamba njia hii imekuwa ikitumika tangu enzi za mababu na imekuwa ni rahisi kwa wafugaji wengi na wamekuwa wakiitumia, lakini changamoto yake ilikuwa inaweza kuwatambua mifugo kwa njia ya kundi. Lakini sasa kwa wakati huu, baada sasa ya nchi yetu ya Tanzania kufunguka kwa maana ya masoko ya kimataifa na kikanda, imetulazimu kuwa na utambuzi mpya ambao una uwezo wa kumtambua mnyama mmoja mmoja na mfugaji mmoja mmoja kwa eneo analofugwa. Ndiyo maana sasa wizara imekuja na njia nyingine mbadala ambayo ni rafiki ya kutumia hereni za kielektroniki. Na hizi hereni za kielektroniki zina faida kubwa sana kwa sababu Zina uwezo wa kutambua nchi, mkoa, wilaya, kata, kijiji, mfugaji na ng'ombe, rangi yake, mpaka na huduma zote anazopata, amechanjwa, aliugua, akatibiwa, ameuzwa, amepelekwa huku, ile mzunguko wake wote kwenye maisha unakuwa umebebwa ndani ya ile elektroniki kadi ambayo atakuwa amepewa. Na labda ndugu mtangazaji, nieleze tu kwamba nini faida za utambuzi huu wa mifugo kwa njia ya kielektroniki. Cha kwanza, unapomtambua mnyama kwa njia ya kielektroniki, kwanza itaisaidia serikali kujua hakika tuna idadi ya mifugo kiasi gani. Na ukitazama kwamba sasa hivi tupo kwenye mwaka wa sensa ya binadamu na makazi, lakini pia kutawezesha kupata sensa kwa upande wa mifugo, kwamba tutajua kwa sababu tutamtambua mnyama mmoja mmoja. Kwa hiyo idadi yake tutaijua, na hivyo itaisaidia serikali inapoweka mipango yake kwamba ni wapi kuna mifugo wengi, tunapoelekeza miundombinu yetu tuipeleke kule, mambo ya malisho, maji yatapelekwa maeneo ambayo mifugo itakuwepo na imetambulika, imeingizwa kwenye mfumo. Lakini utambuzi huu pia, kwa sababu utamtambua mfugaji pamoja na mifugo yake, ataweza kuingia kwenye mpango pia wa bima. Kwa hiyo ana uwezo huyu mfugaji kutumia usajili aliyopata kwa serikali kuweza kupata bima ya mifugo, kuweza kupata mikopo, kwa sababu tayari sasa mifugo yake inatambulika, eneo lake linatambulika, na anaweza kupata udhamini wa serikali kupata mikopo. Lakini bado itatusaidia kupunguza matatizo ya wizi wa mifugo, kwa sababu kila mfugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, watakuwa na hereni kwenye sikio la upande wa kulia. Na kama ng'ombe yule, na jinsi tunavyochukua sasa mfumo tulivyoutengeneza, baada ya kuingiza taarifa za nchi, za mkoa, za wilaya, za kijiji, za kata, za mfugaji, yule ng'ombe anapopewa ile hereni anapigwa na picha. Kwa hiyo ndani ya system ya mfumo wetu wa serikali, na picha ya yule ng'ombe itakuwa inaonekana. Kwa hiyo hata kama akiibiwa akakatwa sikio, tutaweza kujua kwamba mfugaji atakasema ng'ombe wangu alikuwa na hivi, tutaona kweli amekatwa sikio. Sasa tukikutana na mtu ana kundi zima la ng'ombe 20, wote masikio ya mkono wa kulia yamekatwa, lazima tutajiuliza hapa kuna jambo. Lakini pia jambo hili la utambuzi linatusaidia kuyapata masoko ya nje na ya kikanda, kwa sababu sasa hivi nchi nyingi zinahitaji nyama na maziwa na product mbalimbali za mifugo kutoka Tanzania. Lakini tunahitaji, ili tuweze kuyapata masoko yale, mifugo wanatakiwa wawe wametambuliwa kwamba, bwana mtangazaji, wewe unapokula nyama yako pale nyumbani uwe na uwezo wa kujua imetoka mkoa gani, wilaya gani, mfugaji ni nani, na huyo ng'ombe alitibiwa matibabu gani au alipata chanjo aina gani. Na hili linasababisha kuongeza kulinda usalama wa chakula kwa walaji. Na hili ndio jumuiya za kimataifa zimekuwa zikizingatia sana.
Hii imekaaje? Kufunga hereni tu kwenye sikio, mtu kuwa na uwezo wa kujua kila kitu, anawezaje? Hii mfumo umekaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Hereni hizi ni hereni ambazo ni za kielektroniki na ni hereni ambazo zina barcode maalum ambayo ile barcode itachukua taarifa zote za yule mnyama. Kwa hiyo taarifa zote zinazoingizwa kwenye mfumo huu zitahifadhiwa kwenye ile barcode na pia zitaenda kuseviwa kwenye seva yetu. Kwa hiyo pale ambapo tunahitaji kuzipata zile taarifa inakuwa ni rahisi kwa sababu tunatumia hereni za kielektroniki. Ndio maana tunasema sasa hivi kidogo tume advance kwa teknolojia. Zile hereni zina namba maalum, ambazo zile namba zinamtambulisha yule mnyama, na zile namba zimegawanyika. Kuna namba ambazo zinatambulisha mkoa, lakini kuna namba pia ambazo zinatambulisha halmashauri, kata, wilaya. Kwa hiyo zimekuwa specified namna hiyo zile namba. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba mnyama huyu ametoka labda Tabora, mkoa wa Tabora, wilaya ya labda sijui Tabora mjini, lakini kata fulani, kijiji fulani. Kwa sababu kwenye mfumo wetu tunapokuwa tunamsajili yule mkulima, Na mfugaji tunaingiza majina yake, tunaingiza aina ya mnyama kama ni ng'ombe au ni mbuzi, lakini pia tunaingiza taarifa halisi za yule mnyama, rangi yake, umri wake, vyote hivyo vinaingia. Kwa hiyo ni rahisi kupata taarifa kwa sababu tunatumia hereni za kielektroniki.
Ng'ombe sasa hivi wamekuwa wakitumika sana kwenye shughuli mbalimbali, hasa mahari. Wengine wanalipa mahari, wengine wanauza, wengine wanachinja, wengine wanakufa. Utaratibu ukoje? Huyu ng'ombe ametolewa mahari, ameenda kwenye zizi lingine.
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali moja la msingi sana na ambalo kwa utambuzi tunaofanya sasa hivi imeleta suluhisho. Nitaanza na ng'ombe ambaye amechinjwa, kwa sababu hawa ng'ombe watakuwa wana alama ambayo ni maalumu, imetambulisha kila mtu. Kunakuwa na uhamishaji wa umiliki kutoka kwa mwenye nao kwenda kwa yule aliyenunua. Kwa maana hiyo sasa mfumo wetu unaruhusu kuhamisha umiliki kwenda kwa mmiliki mwingine, na atakapokuwa amehamishwa kwa sura ile, amefikishwa machinjioni. Ng'ombe yoyote kwa utaratibu wa uchinjaji anatakiwa afike machinjioni masaa 12 ama 24 kabla ya kuchinjwa, ili aweze kupata ukaguzi wa awali. Kwa hiyo atakapokuwa pale machinjioni, ile hereni ina uwezo wa kuiskani. Ukisha iskani inakupatia taarifa zote za yule mnyama. Kwa hiyo manake tutajua kwamba wanyama 20 wamefikishwa machinjio ya halmashauri ya Tabora na wamechinjwa. Wakishachinjwa, zile namba na taarifa zao zitaondolewa kwenye mfumo. Lakini pia kama atakuwa ametoa mahali, kuna utaratibu maalum wa kuhamisha umiliki kutoka kwa mmiliki wa kwanza kwenda kwa yule aliyepokea mahali ile. Kwa hiyo namba itabakia ile ile, lakini zile takwimu kule ndani zitabadilika kwamba mmiliki alikuwa Bwana Juma, lakini amehamisha umiliki yake kwenda kwa Bwana Hassan kwa sababu ya utoaji wa mahali.
Anauliza katika ujumbe mfupi wa maandishi, anasema je, mnyama huyu amefariki au amechinjwa? Hiyo hereni naitupa ama naendelea kuitumia? Anaitwa Mlewa Ali kutoka Mwakashahala.
Utaratibu jinsi ambavyo umewekwa, namba zote kwa wale watakaochinjiwa machinjio rasmi, zile namba zitakusanywa kwa sababu na zile jinsi zilivyotengenezwa, ile hereni ukishaitoa kwenye, ikishawekwa kwenye sikio la mnyama haiwezi kuondoka, na ikiondoka kwa sababu yoyote ile hauwezi ukairudisha tena. Ile sehemu ya kushikana itakuwa imeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo hata atakayekuwa amekufa labda pale nyumbani, tunamshauri mfugaji aweze kuichukua na kumkabidhi afisa mifugo aliye karibu, na kama kwa bahati mbaya kwa sababu ya uhaba wa maafisa mifugo, tunamshauri aikabidhi kwenye uongozi wa serikali ya kijiji, ambao itakuwa ni rahisi wao kuiweza kuiwasilisha kwa maafisa mifugo, na wao wataifanyia kazi kuiweka kwenye mfumo na kusema kwamba ng'ombe huyu amekufa kwa sababu hizi na hizi, ama amechinjwa kule nyumbani kulikuwa na sherehe, kwa hiyo wamechinja ng'ombe huyu na huyu. Wakati wa ukaguzi, yule mkaguzi atakusanya zile hereni na ataziwasilisha kwa afisa mwenye dhamana ya utambuzi kwenye eneo hilo.
Je, kuna madhara yoyote kwa mfugo kuvaa hereni hii ya kielektroniki?
Asante ndugu mtangazaji. Hizi hereni zinapovalishwa kwa mnyama hazina madhara yoyote, kwa sababu kwanza zimetengenezwa kwa plastiki, lakini pale katikati zina kichuma kwa ajili ya kuvalisha kwenye mnyama, ambacho sasa mnyama anapovalishwa ile hereni haiwezi kuvuka. Itakuwa inacheza tu kama kawaida, lakini haiwezi kuvuka. Na mtu akitaka kuiharibu ile hereni, maana yake ikitoka pale kuivalisha tena ni kazi ngumu, kwa sababu inavalishwa kwa kifaa maalum. Kwa hiyo kwa ujumla hereni hizi hazina madhara kwa mnyama.
Je, ni gharama gani na mchukua mkulima ili kuweza kufanyiwa huduma hiyo ya kuwekewa mfugo wake hereni? Na je, nini kitatokea endapo mkulima atakataa ama hatotii maagizo haya ya ufungaji hereni mifugo?
Asante sana ndugu mtangazaji na waheshimiwa wafugaji. Gharama ya uwekaji wa hereni kwa ng'ombe na punda ni shilingi 1750.
Ng'ombe na punda ni 1750.
ambapo heleni hiyo itakuwa imefika kwenye sikio la mnyama na si zaidi. Lakini pia mfugaji kwa mbuzi, kondoo ni shilingi 1000
Mbuzi na kondoo ni 1000.
na gharama hii ni mpaka heleni hiyo imefika kwenye sikio la mnyama.
Je, ni gharama gani na mchukua mkulima ili kuweza kufanyiwa huduma hiyo ya kuwekewa mfugo wake hereni? Na je, nini kitatokea endapo mkulima atakataa ama hatotii maagizo haya ya ufungaji hereni mifugo?
Asante sana ndugu mtangazaji na waheshimiwa wafugaji. Gharama ya uwekaji wa heleni kwa ng'ombe na punda ni shilingi 1750,
Ng'ombe na punda ni 1750.
ambapo heleni hiyo itakuwa imefika kwenye sikio la mnyama na si zaidi. Lakini pia mfugaji kwa mbuzi, kondoo ni shilingi 1000
Mbuzi na kondoo ni 1000.
na gharama hii ni mpaka heleni hiyo imefika kwenye sikio la mnyama. Kwa hiyo hatutakuwa na bei tofauti na hiyo. Na heleni hizi, bei hizi zimepunguzwa sana kwa sababu heleni hizi zinazalishwa ndani ya nchi. Wakati zinaagizwa kutoka nje ya nchi, bei yake ilikuwa ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 6,000. Lakini serikali imeamua kushusha bei hiyo kwa kuzalisha ndani. Lakini kwa mfugaji yoyote yule ambaye hataweza kuulizia kipindi, kwa sababu zoezi hili linaanza mwaka huu, limeanza mwaka huu mwezi wa 8 na litakamilika 2022 mwezi wa 8. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha 2021 mwezi wa 8 mpaka 2022 mwezi wa 8, ni kwamba serikali imetoa uhuru wa wafugaji kujitokeza na kuleta mifugo yao kuvalishwa heleni. Na baada ya mwezi wa 8 2022 hakutaruhusiwa mnyama yeyote yule kwenda mnadani ama kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda jingine ama kutolewa mahali ama kuchinjwa kama atakuwa hajatambuliwa. Na kama itatokea mtu mfugaji akakamatwa kwa wakati huo, atatozwa faini isiyozidi shilingi milioni 2 kwa kosa la kutokuvalisha heleni, lakini pia ataweza kufungwa kifungo cha kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja ama vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo niwape rai wafugaji na Watanzania wenzetu tuungane na serikali kushiriki katika zoezi hili kwa kipindi hiki ambacho serikali imekitoa kwa ajili ya kushirikiana. Tunapotoa elimu na hamasa watu watokee, na kwa sababu mazoezi haya yanasimamiwa na halmashauri na wataalamu wa kwetu pamoja na sekta binafsi ambazo zitaomba kazi hii ya kufanya zoezi la uwekaji heleni kwenye halmashauri husika, wajitokeze na watoe ushirikiano.